Mwana FA ni jina linalojulikana kisheria. Nahisi pia naweza kuweka Mheshimiwa Mwana FA hata kwenye pasipoti yangu mpya au?
Wabunge ambao wageni huwa ni wachache.
Kitu cha kwanza kabisa ni shida kubwa ya maji. Kwa bahati nzuri serikali inatekeleza miradi miwili, mradi wa kutoa maji Pongwe ambao una tanki kubwa la takriban lita 700,000 kila kula. Maji yanatakiwa kuhudumia Muheza mjini na vitongoji vya karibu, na mradi umekaribia kukamilika kabisa. Kwa hiyo tunachotaka sasa hivi ni kutengenezwa upya kwa mfumo wa usambazaji, kwa sababu mfumo wa usambazaji wa Muheza mjini ulitengenezwa wakati Muheza ina wakazi 8,000 tu, kwa sasa hivi ina takriban wakazi 80,000. Kwa hiyo unaweza kuona mabomba ni ya kizamani, yameoza, yameota kutu, na hata wakifungulia maji sasa hivi yanapasuka yote. Kwa hivyo, na nilimuomba Mheshimiwa Rais alipokuja Tanga, alipokuja kwenye mkutano wake wa Korogwe, akasema fedha zitatoka kwenye mfuko wa maji na kuhakikisha kwamba mfumo ule unatengenezwa ili wananchi wa Muheza mjini na vitongoji vya karibu watengenezewe mfumo. Serikali haiwezi kuleta maji mpaka kwenye matanki ya Muheza na ishindwe kuyasambaza. Hili limekwisha. Waziri wa maji ataniona sana mpaka hili litakapokamilika. Lingine ni barabara. Tuna matatizo mengi ya barabara za ndani, lakini pia tuna matatizo barabara, hasa ukitaja barabara za Muheza, ile barabara ya Amani. Serikali imeshaamua kutengeneza kilomita 40 za kwanza, japokuwa mwisho kabisa ni kilomita 45, lakini nilimuomba waziri mkuu pia alipokuja pale wafanye upembuzi yakinifu kuona kwamba barabara inaweza kupitia Amani ikatokea Korogwe, na wamekubali kufanya upembuzi yakinifu. Kwa hiyo hili kilomita 7 za kwanza zimeshaanza kujengwa, na mimi kazi yangu mojawapo kubwa itakuwa kwenda kuihakikisha serikali inajenga kwanza kilomita 40 hizi ambazo rais ameziahidi, lakini pia upembuzi yakinifu ufanyike na tujengewe barabara ambayo inaenda kutokea Korogwe. La tatu litakuwa kwenye masuala ya elimu. Tuna uhaba mkubwa wa madarasa, tuna uhaba mkubwa wa mabweni, tuna uhaba mkubwa wa walimu Muheza. Kwa hivyo mimi lengo langu litakuwa ni kuhakikisha tunaisukuma serikali tujengee madarasa ya kutosha, lakini pia taasisi za ndani na nje ya nchi zinazojihusisha na masuala ya elimu kuona kama wanaweza kutusaidia kuhakikisha watoto wetu wanasoma mahali salama na mahali pazuri, ili comfortability ipatikane, waweze kudili na kuelewa tu. Pia tuna sehemu ambazo watoto wanatembea umbali mrefu kwenda shuleni, kilomita 8, 9, kitu ambacho sitaki kitokee, kwa sababu mimi katika umri wangu wote wa shule ya msingi nilikuwa natembea kilomita 16 kila siku kufuata shule. Kwa hiyo ni jambo ninalolijua kutoka chini kabisa moyo wangu, na nitahakikisha sio mabweni tu, lakini wapate hata madarasa ya mwanzoni ya awali ya chekechea na darasa la kwanza, ili angalau wale watoto wadogo kabisa wasitembee hata kilomita 4 kufuata shule, wawe wanaweza kusoma kwenye vijiji na vitongoji vyao. Hili na mimi tutaliweza kwa tunajenga angalau darasa moja mawili kila mwaka mpaka shule zitakapokamilika, kuhakikisha wana shule kamili na hakuna mtoto anayesoma akatembea kilomita 6, 7 kufuata shule. Hili naamini tutaliweza, japokuwa tuna vijiji na vitongoji vingi, lakini darasa moja kila kijiji, darasa moja kila kitongoji kila mwaka, nafikiri ni kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wa serikali, kiko ndani ya uwezo wa marafiki zetu, wahisani na watu wote wanaojihusisha na masuala ya elimu na kuhakikisha watoto wengi zaidi Tanzania wanaelimika. Hii kazi niliiomba nikijua ukubwa wa jukumu ninaloliomba, lakini nikiwa na uhakika kwamba naweza kulitendea haki, naweza kuwatendea haki wananchi wa Muheza na kundi ambalo nimekuwa nikifanya nalo kazi kwa miaka 18 na ushee sasa la wasanii pia, najua nitawakilisha interest zao na tunaweza tukasaidia kuhakikisha maisha yao yanakuwa rahisi, vipato vyao vinaboreka na kazi yao inakuwa rahisi pia. Muheza ina changamoto zote, vitu vyote ambavyo wewe unavijua vinahitajika Muheza. Hakuna kitu kimoja ambacho kimekamilika Muheza. Hakuna, tuna kata 37, hakuna kata moja ambayo vijiji vyake vyote vimetimia na maji ama umeme. Tuna vitongoji 494, watoto bado wanatembea umbali wa kilomita 8, 9 kufuata shule. Madarasa hayatoshi, upungufu mkubwa wa walimu, mabarabara na kadhalika na kadhalika. Serikali imekuwa inafanya juhudi kubwa, lakini nachoamini mimi tunakwenda kuisaidia, kuisukuma serikali, lakini pia kwa mwakilishi wao kuwa mtumishi wa watu na kuhakikisha anakuwa mbunifu kama ambavyo tumeahidiana kwenye kampeni, ili kuhakikisha matatizo yetu yanapungua sana, kwa sababu naamini matatizo wameumbiwa binadamu hayatakaa yaishe moja kwa moja, lakini naamini kama Mungu akituwezesha na fikra zetu zikawa kama ambavyo tunafikiri, tutaenda kuzipigania, matatizo haya yatapungua sana.
Kada ya wasanii, watu wengi wao wanaona kwamba mambo yenu ni ya sanaa sanaa sana.
Je, utakuwa ni mrengo huo tu wa wasanii na sanaa zao ama utakuwa ni mtu wa tofauti zaidi kama ambavyo wengine wanavyotafsiri hivyo?
Huyo ni mmoja wa wabunge wapya Zanzibar
Hamis.
Kitu cha kwanza kilichonileta hapa ni matatizo ya wanamuheza, lakini hata Muheza nako kuna wasanii vile vile, kwa hiyo sitaepuka kuwawakilisha wasanii.
au kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, na unamsikia mwenyewe kwamba anazungumza kwamba ujumbe ule wa spika ameupokea vilivyo na yuko tayari kufanyia kazi na kuhoji masuala mbalimbali kwa niaba ya wananchi ambao wamemchagua na kumtuma kuja hapa bungeni.
Na usanii ni kazi kubwa sasa hivi duniani. Ukiangalia kusema kweli, matajiri wakubwa duniani ambao sisi tunawafahamu wako machoni kwetu kila siku, miongoni mwao ni wasanii. Kwa hivyo mtu akiwadharau wasanii hata umuelewi, yani huyu akili zake ziko sawa na vitu kama hivyo. Kwa hivyo mimi sina wasiwasi na wala najua sio jukumu langu kuwalazimisha watu kuni categorize wanavyotaka mimi wani categorize. Naamini wataona wanavyotaka na wataniweka kutokana na yale ninayoyafanya mbele ya macho yao.
Kusema ukweli, pamekuwa na mkusanyiko mkubwa wa watu, na kwa sababu utakumbuka kwamba tangazo la katibu wa bunge Ndugai lilisema kabisa kwamba wabunge wanaruhusiwa kuja na wageni wasiozidi 20 kwa kuwa.
Lakini kwa sasa wanaweza kuendelea kufikiria wanachokitaka, isipokuwa mimi nimekuja hapa nikiwa mwakilishi wa watu, nikiwa mwakilishi wa Wanamuheza, na naamini nitawatendea haki na kura zao nyingi ambazo walinipigia na wakampigia Rais Magufuli. Mimi ninachosema kila siku, hakuna vitu vinavyotokea kwa bahati mbaya hata kwenye michezo. Kwa hiyo si tunatakiwa kuisupport timu yetu, sio Taifa Stars, lakini timu zinazokwenda kucheza mechi za kimataifa pia tunahakikisha tunazisupport. Tunisia sio timu ndogo, ni timu imecheza cheza kombe la dunia sana. Ukitaja timu tano hivi bora zilizoko Afrika, Tunisia iko kila wakati, piga nje ndani, yani hakuna namna. Kwa hivyo tunachoweza kufanya ni kuwa wachezaji wa 12. Twende tukaisapoti timu yetu kwa namna yoyote ile ambayo tunaweza, ikiwamo kupiga kelele na kuhakikisha kwamba timu inapata ushindi kwa kadri tunavyoweza. Wakati mwingine jitihada haziwezi kuzidi kudra na uwezo pengine utakuwa umetubana, lakini tunachoweza kufanya ni kuwasumbua, na mpira unadunda na ndio maana unachezwa. Ingekuwa hivyo, ingekuwa ikipangwa ratiba basi na kuchukuliwa Tunisia imeshinda, lakini kwa sababu tunaingia uwanjani tunaweza kushinda pia. Twendeni tukaisupport timu yetu. Na kazi ambayo sisi tunaweza kuiomba ni hii ambayo tumepewa ya ubunge.
Na kwa hiyo wamekuja kuwasindikiza, wengine wametoka majimboni, wengine ni ndugu jamaa na marafiki katika jambo hili ambalo kwao kwa kusema ukweli ni kubwa, na itazingatiwa kwamba wengine ambao wabunge hawashiriki kula kiapo hii leo
Haya mengine Mheshimiwa Rais ana wabunge 300 na kitu ambao anaweza kuchagua kutoka kwenye hiyo orodha namna ambavyo anataka. Nawashukuru watu kwa kuniwazia makubwa hivyo, ni heshima kubwa na inaonyesha wazi kwamba kumbe watu wanaweza wakawawazia vizuri wasanii pia.
wameambiwa kwamba watakuja hapo kesho.
Lakini jukumu nililoliomba kama nilivyosema ni hili la ubunge, hili lingine sitaki tumtangulie Mheshimiwa Rais kusema kweli.
Kwa hiyo kwa sababu wengine wameomba udhuru, wengine watakuja kesho, na hapo kesho kutwa kwa mujibu wa ratiba, kwa sababu zoezi la kuapa litachukua muda wa siku 3.
Akinipa na hakika kwa miongozo yake nitalifanya vizuri na nitawatendea.
Kwa hiyo viwanja vya bunge kwa kusema ukweli.
Lakini Mwana FA ni jina linalojulikana kisheria. Na hisi pia naweza kuweka Mheshimiwa Mwana FA hata kwenye pasipoti yangu mpya au?